Sakata la Kagoma.
Naam.
Tuanzie hapo.
Sawa, tuanze na sakata la Kagoma.
Tuanze na Kagoma tulimaliza ili tuangalie mechi za vilabu barani Afrika. Tuna swala pia hapa la Zahera, ligi kuu.
Zahera, ligi kuu.
Maanake mambo leo ya moto hapa.
Mambo hembelu hembelu.
Swala la Kagoma, klabu yake ya zamani. Maana sasa tunaita ya zamani.
Yes.
Ya Fountain Gate.
Ambayo ilikuwa ni Singida Fountain Gate.
Zamani ilikuwa Singida Fountain Gate.
Ndio.
Imezungumza kupitia kwa msemaji wake.
Ndio.
Wamefuta Singida
Imesema leo ndio inafunga mjadala wa mchezaji huyu. Na ndio imeeleza kwa kirefu kabisa leo.
leo.
Sasa sisi tusipoteze muda, twende tukamsikilize msemaji wake.
Ambayo ni Issa Liponda maarufu kama Issa Mbuzi.
Issa Mbuzi amefunguka leo kila kitu. Mbuzi.
Kwa nini mbuzi?
Mbuzi hakutaka nini?
Kubabaisha maneno.
Kubabaisha.
Wanahabari na mwanasheria wa Young Africans ameyatoa jana, ni wazi kabisa kuna vitu wao pia hawavielewi. Kuna information wanazikosa kutoka kwenye uongozi wao wa juu kuhusiana na hili sakata la Yusuf Kagoma. Kwa nini ilishindikana Yusuf Kagoma kwenda Young Africans na kwa nini iliwezekana Yusuf Kagoma kwenda Simba? Ni kweli kulikuwa kuna biashara ambayo ilitakiwa kufanyika baina ya Fountain Gate pamoja na Yanga kwa huyu mchezaji Yusuf Ali Kagoma, lakini ni biashara ambayo haikufikia makubaliano kwa sababu kulikuwa kuna uvunjifu wa makubaliano ya kimkataba ambayo yalikuwepo baina ya Fountain Gate pamoja na Young Africans. Kwa hiyo kwenye kule kuvunjwa makubaliano hayo ndiyo haya yote yalianzia hapo. Kwa hiyo uongozi wa Yanga wa juu kwa maana ya rais Engineer Hersi anafahamu kilichotokea kwenye hili dili na anafahamu nini alikifanya mpaka Yusuf Kagoma akaenda huku, na baadaye masuala ya kina Azizi Andambwile, akina Nickson Kibabage akawa ameingia hapo. Na inasikitisha kuona mwanasheria mkubwa wa klabu kama Yanga kuna vitu anakosa na anazungumza mbele ya umma kwa kujiamini, wakati anafahamu kabisa kuna sehemu wao kama klabu walikosea na kuna ukweli wanaofahamu. Kwa hiyo ni propaganda tu msabaha ambayo wanaitengeneza isiyokuwa na msingi wowote.
Isa, swala la Kagoma, Azizi Andambwile pamoja na Kibabage wanaingiaje hapo?
Azizi Andambwile, Nickson Kibabage pamoja na Yusufu Ali Kagoma, kuna utofauti mkubwa wa mahusiano ambayo yamefanyika. Kwanza lazima Watanzania wafahamu Nickson Kibabage alikwenda Yanga kwa mkopo kwenye msimu wa mwaka juzi, kisha msimu wa mwaka jana wakati unakwenda mwishoni, Young Africans walionyesha interest ya kumtaka Nickson Kibabage moja kwa moja, yani tumuuze moja kwa moja kutoka kwenye klabu yetu kwenda kwenye klabu yao. Uongozi na uongozi wao ulikubaliana kwenye hayo mauziano. Jambo pekee ambalo lilikuwa limesalia ni kiasi cha fedha ambacho Young Africans walitakiwa wakitoe ili kupata huduma ya Nickson Kibabage ama kumpata Nickson Kibabage moja kwa moja, ambapo kwenye hayo makubaliano sasa, wakati yanaendelea likaja likatokea swala la Yusufu Ali Kagoma hapa katikati, kwamba wanamtaka Kibabage na wanamtaka Yusufu Ali Kagoma. Makubaliano yalikuwa ada ya uhamisho wa Yusufu Kagoma ni shilingi milioni 30, na hizo milioni 30 Young Africans na Fountain Gate walikubaliana ama tulikubaliana Young Africans walipe kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza wahakikishe fedha imelipwa mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa 4 mwaka huu, kisha fedha ya pili wahakikishe inalipwa mpaka kufikia mwisho wa mwezi Juni. Yaani tuliwapa kama miezi miwili mitatu kwamba mwezi wa 4, wa 5 mpaka wa 6 wawe tayari wamekamilisha malipo yote ya uhamisho wa Yusufu Kagoma kutoka kwetu kwenda kwao. Isivyo bahati, mpaka inafika tarehe 6 ya mwezi wa 7, Young Africans walikuwa hawajakamilisha malipo ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya kupata huduma ya Yusufu Kagoma. Badala yake tarehe 7 ya mwezi wa 7 ndipo waliingiza kiasi hicho cha fedha wakiainisha kwamba ni malipo ya Yusufu Kagoma. Management yetu ikawaandikia barua Young Africans kuwaeleza ya kwamba mmekiuka makubaliano ambayo tulikubaliana ya kwamba ifikapo mwezi wa 6 muwe tayari mmeshalipa fedha ya Yusufu Kagoma. Badala yake nyinyi hiyo fedha mmeilipa mwezi wa 7. Kwa hiyo tunawaelekeza fedha ambayo mmeilipa mwezi huu wa 7 iende kwenye uhamisho wa Nickson Kibabage ambaye mlikuwa mnamhitaji na mlikuwa bado hamjalipa fedha ya kumhitaji mchezaji huyo.
Bana, huyo ni Issa Mbuzi huyo.
Issa Mbuzi Ama Issa Liponda.
Afisa habari huyo wa Fountain Gate.
Fountain Gate.
Sasa hajaishia hapo.
Ndio.
Anakwenda hatua ya pili.
Analimalizia sakata.
Analimalizia hili sakata. Issa Mbuzi. Msikilize kwa makini, alafu turudi hapa leo nimetaka leo tulifunge hili jambo. Maana haiwezekani kila siku Kagoma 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 Kagoma.
Baadaye wakati sakata hilo linaendelea, Young Africans wakaonyesha pia interest ya kumtaka Azizi Andambwile na wakaweka tena milioni 30 kwenye akaunti ya Fountain Gate Football Club, na ile milioni 30 iliyofuata wakasema tena hii ni ya uhamisho wa Nickson Kibabage. Kwa kukawa kuna milioni 60. Milioni ya kwanza wao waliitem ni kama ya Yusuf Kagoma, alafu milioni 30 ya pili wao waliitem ni ya uhamisho wa Nickson Kibabage. Kwa hiyo likaja swala sasa la Yusufu Kagoma, anakwenda Yanga ama haendi Yanga? Uongozi ukawaambia kwamba tayari tulishapokea ofa kutoka Simba na makubaliano baina yetu sisi Fountain Gate na Simba tumeshafikiana, makubaliano baina ya mchezaji na Simba wameshakubaliana. Kwa hiyo sisi tunafanya biashara na Simba na tukawapa release letter ili mchezaji awe halali wa Simba Sports Club.
Na wakati wote mlikuwa mnawasiliana na nani upande wa Yanga?
President wa Yanga aliwasiliana na president wetu sisi kwenye kujadili kuweka haya mambo sawa, lakini kwenye hayo majadiliano likaja pia swala la Azizi Andambwile. Tunamhitaji Azizi Andambwile. President wetu sisi Makao akamuuliza president wa Yanga, mnamuhitaji hitaji vipi? Hapo sasa milioni 30 za pili ambazo Young Africans waliziweka zikawa converted kwenye uhamisho wa Azizi Andambwile. Kwa milioni 60 ambayo Young Africans walitoa, milioni 30 ya kwanza ni kwa ajili ya Nickson Kibabage, milioni 30 ya pili ni kwa ajili ya Azizi Andambwile. Na ndiyo maana kwenye maelezo yao yote ya jana walishindwa kuweka bayana uhamisho wa Nickson Kibabage kutoka Fountain Gate kwenda Yanga umekaaje na uhamisho wa Azizi Andambwile kutoka Fountain Gate kwenda Yanga umekaaje, na ndio maana walishindwa kuja hata na mikataba ya hawa wachezaji, na walishindwa kuja pia na nyaraka za kuishtaki Fountain Gate kwamba imewatapeli milioni 60 na imefanya uhuni kwenye uhamisho wa Yusuf Kagoma na hawa wachezaji wengine. Kwa hiyo na ndio maana sisi tunasema hizi ni propaganda tu ambazo hazina msingi wowote, ambazo zinalenga kututoa sisi kwenye reli, kwa sababu washatuona gari letu limewaka, tunatishia nafasi zao Kitenge.
Lakini swali liko hapo hapo.
Wao walikiuka makubaliano ya malipo. Baada ya kukiuka makubaliano ya malipo, kwa sababu tulikubaliana fedha zote za uhamisho wa Yusuf Kagoma zilipwe baina ya mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, lakini wao walikaa mpaka mwezi wa 7 hawajafanya malipo yoyote ya kupata Yusufu Kagoma.
Kivipi yani? Lakini mchezaji tayari alikuwa ameshasaini.
Mkataba na tulisha saini.
Sasa mnawezaje kusaini mara mbili wakati mnajua mmesaini na Yanga? Kwa nini msaini tena mara ya pili wakati mnajua mkataba tayari?
Kwenye Kitenge, kwenye yale makubaliano kuna hicho kipengele kwamba ukishindwa kulipa hii fedha kwenye hiki kipindi ambacho tumekubaliana, mantiki yake utakuwa umevunja makubaliano na uhalali wa mkataba unakuwa umekufa. Na ndio maana tuliwaandikia barua na wao walielewa kwamba walichokifanya ni makosa, na ndio maana wakaingiza sasa adili la Azizi Andambwile hapa, na rais wao akakubali kwamba fedha nyingine ambayo tumeitoa basi hiwe halali kwenye uhamisho wa Azizi Andambwile kutoka kwetu sisi kwa Young Africans. Ilikuwa ni simple tu hii kesi.
Lakini inaonekana nyinyi kama mmekengeuka baada ya kuona fuko la hela kwengine, kawa mkakengeuka.
Shehe Kitenge, sisi tunafuata utaratibu na sheria. Kama tulikubaliana tukutane saa 4, wewe ukaja saa 5, manake umekiuka makubaliano.
Kama tulikubaliana saa 4, wewe ukaja saa 5, manake umekiuka makubaliano. Wanachosisitiza Fountain Gate kwamba Young Africans wamekiuka makubaliano.
Makubaliano.
Wanasimama hapo. Haya, jana mmemsikia mwanasheria wa Young Africans, si ndivyo? Leo mmewasikia Singida Fountain Gates. Haya, wachambuzi tunaliweka uwanjani, tunataka tulifunge hili jambo tena, tuangalie mambo mengine ya nchi.
Ili jambo